Guys, kuna kitu nilikuwa nataka niwaonyeshe. Alapo kama hapa tumekuja sehemu moja ni msikiti ambao sorry. Tumekuja sehemu moja ambao ni msikiti ambao nataka niwaonyeshe kwamba huku Marekani pia kuna msikiti na unaonekana unaendelea kujengwa. Mfano kwa hapa nje we can see they still building and hizi parking unazoziona hapo chini ni sehemu za walemavu. Marekani na wanajali walemavu. Kila parking area lazima kuwa kuna walemavu, na ukipaki sehemu ya walemavu ambao huna kibali cha kupaki cha walemavu ni fine $250. Ile pale imeandikwa $250, utakiwi kupaki sehemu ya walemavu ya $250 minimal. Ile ni cha chini, na wanaweza kukuchaji zaidi ya hapo. Na ile pale ni view ya California, unaona ni milima, ni nzuri. Na huu hapa ndo msikiti wetu. Kwa hiyo ukisema Marekani hamna msikiti unajidanganya. Marekani imejaa misikiti kibao, unategemea unaishi wapi, na wanajenga misikiti kila kucha. Kwa hiyo let's go inside, we can see how it look inside. So beautiful. So hapo nahisi watakuwa wanakuonyesha current times, wanakuonyesha muda ya swala ya alfajiri, ya dhuhuri na alasiri, kila wiki watakuwa wanakuonyesha, inaupdateiwa. Kuna first aid, kuna sehemu utakaa hapo uko nje. Hapo kuna men shoes kama nilivyokuambia pale utaweka viatu, unavua viatu. Kuna taa nzuri, umeona. Kuna earthquake donation Turkey, wanatoa donation kwa Uturuki. Ukiwa na pesa yako unachangia hapo. Food pantry donation hapo unachangia kwa ajili ya vyakula. Na hapa ni dua ya kuingia msikitini. Oh Allah, open for me the gates of your mercy. Kwa hiyo hiyo ni dua unasoma kabla ya kuingia msikitini. Hapo no food beyond, no food, drink or shoes beyond this point. Hutakiwi kuingia na msikiti na viatu. Hilo utakiwa ulijue. Ukiwa Muislamu tunalijua, Waislamu tunajua. Ambao mtu ambaye sio Muislamu utakiwa ujue sasa. Ukija msikitini labda hata kutalii, labda kuona tu mazingira, sababu hii ni sehemu ambayo mtu yote anaweza akaja akaingia. Haijalishi wewe ni Muislamu au sio Muislamu, mtu yote anaweza akaja msikitini akatalii. Mwingine anakuja anafanya ibada, mwingine anakuja anatalii. Ni sehemu ya Mungu. Kwa hiyo this is the bathroom. I mean, no bathroom. I mean, let me take kama unavyoona nimevua viatu vyangu, niendelee kuonyesha ndani hivyo sababu huruhusiwi kuingia na viatu. And I can put my shoes here, I think. Hii itakuwa ni safe. Okay, let's go in. Huku kama nilivyokuwa nimetaka kuonyesha mwanzo, huku ni sehemu ya kupitilia udhu. Unatia udhu. Wow, so beautiful. Unatia udhu for Kwa hivyo vyoo, sehemu za kutia udhu hizi hapa. Zote hizo za kutia udhu, na huku sehemu ya kujisafisha kama unataka kupiga mswaki chochote hapo. Hapo nimekutana na watu hapo, na Waislamu, nimeongea nao, wamenikaribisha, nimewambia nimetokea Tanzania, wamefurahi. Ni kama Muhindi nahisi, Pakistan, sijui Muhindi, kitu kama hicho. Hao nahisi wanatakia wa msikiti. Kwa hiyo hapo kuna sadaka, kuna zaka, kama unazoziona. And this is the mosque. And this is the mosque. That's my wife. So this is the mosque. So beautiful. You can come here. It's so peaceful. Yani ndani ya msikiti ni very peaceful. Very peaceful. Ni nyumba ambayo ya amani. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo. Na hapa shehe anaweza akasimama akawa anaongea, anahutubia watu. Na hapa ni sehemu ambao wanaswalisha. Imamu unatakiwa usimame pale mbele unaswalisha maamuma wako. Maamuma atakuwa anasimama nyuma huko. Huko kote ni sehemu ya maamuma. Maamuma ni watu ambao wanaswalishwa na imamu. Imamu ni kiongozi ambaye anaswalisha hapa mbele na maamuma wanaswalishwa. Na nahisi ni upande wa wanaume. Upande wa wanaume. Lakini huku ilivyo mwanamke na mwanaume wanahisi wanaweza kachanganyika. Yaani mwanamke anaweza kaingia upande wa wanaume as long because naona mke wangu kaingia tu hapa, hamna anayemuuliza kwa sababu gani wewe umekuja upande wa wanaume, hamna. Unaweza ukaingia tu.
Na nahisi tutakuwa kuna upande wa wanawake, japokuwa yeye kaweza kuingia hapo. Sijajua. Yeah. I think hii ni upande no personal shoes laborers room. I think huku ndo kwa wanawake, huku ndo kwa wanawake. Na wanaingia kuswali huko. Hii ni upande wa wanaume, lakini hamna mtu atakayekufokea yeye kwa nini upo upande wa wanaume ikiwa mwanamke. Kwa hiyo natumaini umeenjoy, japo ni tour fupi sana, tour fupi sana, but it's so nice and beautiful. Please do not move. Please keep quiet. Msikitini hutakiwi kupiga kelele sana, hilo swala la kulijua. Kwa hiyo natumaini umeenjoy. It's very nice. Very nice. Nilikuwa nataka nionyeshe kitu kimoja. Umeona hapa? Hii ni donation. Unaweza ka donate kitu chochote, construction wanajenga hapo, sadaka. Kwa hiyo donation kwa njia ya electronic, unategemea unataka kudonate, alafu utaingiza hapa, utaweka kadi yako hapa, itasoma, itakata hela kwa mfumo huo. Kitu ambacho pia nataka niwakumbushe au niwaambie ndugu zangu ambao tunakuja huku nchi za watu, Muislamu au Mkristo, depend on your, huku wanajenga, wanaendelea kujenga huko nje kama utavyoona. Nilikuwa nataka niwaambie kitu kimoja ambacho muhimu sana, ndugu zangu ambao tunakuja nchi za nje, tukumbushaneni wote, tunajisahau, lakini wote tunatakiwa tukumbushane. Hizi nchi za watu zina mambo mengi sana, mambo mengi sana, starehe za kila aina, umeona? Na unahisi maisha umeyapatia kutokana na mfumo wa maisha ni very simple, very simple. Lakini kitu ambacho unatakiwa kujua, usimsahau Mungu wako ndugu yangu. Ukiwa Mkristo usimsahau Mungu wako, ukiwa Muislamu usimsahau Mungu wako. Usimsahau Mungu wako. Remember to pray. Njoo sehemu kama hizi ukumbushe imani yako, ukumbushe wapi umetokezea, umetoka. Ehe, ukumbuke Mungu wako, kwa sababu kuja sehemu kama hii pia ni neema, ni neema, si ndivyo? It's a blessing kuja sehemu kama hizi, si ndivyo? Ni blessing, ni blessing. Natumai unaniona hapo. Ndio kwa nakwambia kuja kwa hiyo kwa nataka kuambia kwamba kuja sehemu kama hizi, Marekani, inategemea London, wherever ulipo, nchi za wenzetu hizo zilizoendelea, ni blessing, na ni blessing kubwa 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 sana. Ni blessing kubwa sana. Ya, kwa sababu sio watu wote unaweza tegemea unavyotaka kuita sababu, lakini kutembea ni lucky, ni kutembea ni bahati, kwa sababu sio kila mtu anapata fursa ya kutembea. Not everybody has a chance to travel. Not everybody has a chance to travel. Kwa hiyo ukipata bahati ya kutembea, hai. Ukipata bahati ya kutembea ukaja sehemu kama hizi, maisha hapo kama hivi tofauti na ulivyozoea, remember your God. Umeona, mkumbuke Mungu wako. Usijisahau ukaona baba maisha umepatia, uhitaji tena kumkumbuka Mungu wako, hamna, maisha hapo hivyo. Just remember your Lord. Mkumbuke amekufanyia mambo mengi sana Mungu wako. Amekupa vitu vingi na amekufanyia mambo mengi. Subiri tutembee tembee. Kwa hiyo huu ni msikiti. Ese, hii ni baraka bwana, baraka sana. Sasa kama sisi wengine wamekuja umepata na vibali na kila kitu, ni baraka kubwa kuja mshukuru Mungu wako. Na hii ni ujumbe kwa watu wengi ambao tunakuja huku. Kupata baraka ya kuja, unaweza kufanya kazi, unaweza kufanya mambo mengine. Ni neema. Kutembea ni neema, kutembea ni ibada pia. Kutembea ni ibada ambao sisi Waislamu tunaamini na nahisi hata Wakristo tunaamini kutembea ni ibada. Sio kila mtu ana uwezo wa kutembea duniani. Kuna wengine wanatembea ndani ya nchi na kuna wengine wanatembea nje ya nchi, lakini kutembea ni ibada. Kutembea ni kitu ambacho kinampendeza Mungu. Maanake unavotembea na unaona mazingira dunia ilivyo, unajifunza mengi, si ndivyo? Unajifunza mengi kwenye kutembea. Unajifunza mengi. Angalia kule kulivyokuwa kumependeza. Angalia milima ile, sijui kama unaiona milima ile kule yote, kule kote. Alafu huko chini ni nyumba zile. Zile ni nyumba. Zile ni nyumba. Hiyo huko ni milima. I think unaiona kule. I believe unaiona milima. Na huu hapo ndo msikiti. Msikiti.
Ilivyo. Na hiyo ndo California. Umeona milima, manyumba, mabarabara, everything you want you can find in California. Ukitaka majumba, ukitaka magari mazuri mazuri, ukitaka mabarabara makubwa, ma freeway, manini, vyote. Ukitaka sehemu zilizotulia za amani, misitu tu labda unapata California, kila kitu. Na huo msikiti. Kwa hiyo ndio ujumbe wangu huo. Nilikuwa nataka niwaambie wadau wangu, watu wangu tunaompenda Mungu. Sijui natafuta engo nzuri maana jua lina, niweke kofia hivi mradi unione vizuri. Ambao tunampenda Mungu, msimsahau Mungu wako. Unaona? Usimsahau Mungu wako ndugu yangu. Mungu wako amekupa vitu kama hivi, una uwezo wa kutembea kufika huku, watu ambao tumefika mambele huku, anasema mambele yenyewe wa Kenya. Mambele USA, anakuja sehemu kama hizi, nashukuru Mungu. Unatoa sadaka kidogo. Unatoa sadaka. Kwa hiyo ni kitu kikubwa bwana, kitu kikubwa. Huu msikiti unaonekana bado unaendelea kutengenezwa. Unatengenezwa, umeona hata bado anaonekana, ndio maana nataka donations kwa ajili ya kutengeneza. Wanaendelea kutengeneza. Utauona kama ulivyo unaonekana tu unatengenezwa. Ni mzuri. Mzuri. Kwa hiyo ndio ujumbe wangu kwa leo. I hope umeni understand, umenielewa. Kwa sababu kuna wadau wanafika huko wanajisahau bwana, watu tunajisahau. So wadau, watu tunajisahau tuseme. Binadamu tukishafikaga huku sehemu za mbele huko, maisha ni hivi, kila kitu na unaona ya nini mie nikajisumbue kwenda church au nijisumbue kwenda msikitini, unakuwa unajisahau tena, unaona kila kitu nakipata kwa nini? Kwa lakini hamna, hata kufika huko umefika kwa uwezo wake bwana. Fika kwa uwezo wake bwana. Akitaka naye kurudisha atakurudisha tu kwa uwezo wake. Unaona, kwa hiyo usijisahau. Usijisahau ukaona maisha yameshawapatia tena. Usahau Mungu. God is everything. Na unakwambia kila unavomshukuru na ndo anavyozidi kukubariki. Unavyozidi kushukuru ndo anavyozidi kukubariki. Ndio maana mimi my friend, mimi napenda sana kushukuru. Kwa sababu najua ukishukuru ndo unavyozidi kubarikiwa. Umeona, unavyoshukuru ndo unavyozidi kunini? Kubarikiwa. Mungu anakupa zaidi na zaidi na zaidi. Lakini sio kushukuru tu kwa maneno, pia toa sadaka. Umeona, nyumbani hamna kazi, maisha magumu, jua kali, kazi hamna, unafika huku unalipwa, unafanya kazi. Kila lisaa lako limoja unalofanya kazi lina thamani kwa nchi zilizoendelea kama Marekani, especially Marekani ambao uchumi wake upo vizuri. Kila lisaa moja unaokuwa kazini unalipwa vizuri. Kwa nini usishukuru? Kwa nini usitoe sadaka? Kwa nini usisaidie? Umeona? Unawezekana usikwambie usaidie utoe vyote ambavyo hata ukashindwa kusave, kwa sababu huku pia kuna bills, kuna vitu vingine, lakini angalau utoe kidogo kusema hichi Mungu siwezi kutoa kikubwa, lakini hichi nashukuru kwa kunisaidia na kunibadilishia maisha yangu. Umeona? Kunibadilishia maisha yangu. Badilisha maisha yangu. Sisemi kama Afrika sio hatuna maisha mazuri. Afrika tuna maisha mazuri, lakini nazungumzia tu kama ulikuwa umekuja huku ukaja kutafuta maisha. Kwa mtu kama kina sisi ambao ulikuwa maisha yetu unakuta ni yale ya kuungaunga ukiwa Tanzania, alafu unakuja huku unakuwa na kazi inayoeleweka, una nini, vitu vinakaa sawa, unapata ile standard life ambayo kila binadamu duniani anatakiwa awe nayo. Lazima ushukuru Mungu na utoe sadaka. Utoe sadaka. Kuna watu wengine hawajapata, kuna watu nchi zao zina vita, kuna watu wanateseka, kuna watu wana magonjwa, kuna watu wanalia. Tunajua na natakiwa ukumbuke kwamba hilo Mungu amekupa wewe, haimaanishi wewe ni bora kuliko wengine. Haimaanishi wewe ni bora kuliko wengine. Ni wewe tu umepata ile neema ya Mungu, alafu anakuangalia unashukuru au utakufuru. Ni kama mtihani tunapewa. Ni kama mtihani. Kufika sehemu kama hizi unakuwa na neema yoyote tu, so hii neema yoyote Mungu anaweza kukupa, anakupa sometimes sio kwa sababu wewe ni bora, anakupa kwa sababu ya kukujaribu wewe unashukuru au utakufuru. Ukishukuru anakupa, ukishukuru na kufurahi na wengine anakupa. Asikwambie umsaidie kila mtu duniani, hutoweza. Hiyo kazi Mungu peke yake ndo anaweza kumsaidia nini, kuwaruzuku waja wake. Wewe unaangalia vitu ambavyo utaweza kupata kwa kadri ya uwezo wako, unatoa sadaka, unaomba, unachojaliwa, hivyo hivyo.
Kwa hiyo ndio hivyo, ujumbe wangu nahisi utakuwa umeuelewa, utakuwa umenielewa nilichokuwa nataka kuongea, kufikisha ujumbe. Na ni moja ya sadaka pia ni hii kuongea hivi kama hivi, kufungua YouTube, kuongea na watu, kuongea na vijana, kuongea na watu Afrika, kuongea na watu, sababu nimefungua channel mbili ya Kiingereza pia, kuongea na watu wote duniani. Mimi napenda kuongea, kutoa ushauri, na mimi napenda kama mtu nimekosea kitu ni comment hapo unanifunza, wote tunafundishana. Maisha ni kufundishana, na kufundisha ninachokijua na wewe unanifundisha unachokijua, maisha yanaendelea hivyo. Usiwe jeuri bwana, usiwe jeuri. Sio jeuri. Kufika huku maanishi wewe ndio ni bora kuliko wengine. Yani hapa naangalia views za magari zinazopita hapo chini. Sewa jamaa maisha yao bwana. Marekani wapo wengi wana standard living of life. Yani sikwambii mtu anayekwambia oh Marekani wana maisha magumu pia sijui wana madeni. Jamani, duniani. Ukiwa duniani ndugu yangu sio peponi. Duniani sio peponi. Maisha magumu, yani I mean problems katika maisha ya binadamu ni kawaida. Yaani hicho unatakiwa kawaida. Je, matatizo yako una uwezo gani ya kuyasolve? Unajua unaweza ukawa na matatizo alafu huna njia ya kusolve. Kwa mfano kama mimi hapa nasoma experience yangu Afrika, unakuwa na matatizo rundo, matatizo karibu 100 yamekuzunguka, huyu anaumwa, huyu nini, huyu hichi hichi nini. Hayo matatizo tuliombiwa binadamu hapa duniani, lakini huna njia za kusolve ukiwa kama mimi experience yangu ukiwa Afrika, ukiwa Tanzania. Kazi yenyewe ndio hizo za kuungaunga nini. Unaona? Lakini hata huku pia kuna matatizo. Hamna binadamu ambaye anaishi duniani bila matatizo, hata kama ni Elon Musk, hata kama ni whatever Mark Zuckerberg, umeona? Jeff Bezos, wherever, Bill Gates, hao wote matajiri, Bakhresa, Mo Dewji, hao wote matajiri unaojua duniani wana matatizo. Lakini je, matatizo yako na njia gani ambazo zinakuwezesha kuyasolve? Ndio hicho nilichokuwa naongea Marekani. Marekani sawa, watu wengi wanaishi standard of living of life. Na mtu akikwambia Marekani pia kuna stress, kuna nini? Sijakwambia Marekani peponi mimi. Sijakwambia kama ukija huku ndo huna stress, utapata matatizo, lakini jinsi unavyofanya kazi, jinsi kama unajituma, unatengeneza maisha yako, kuna njia nyingi za kusolve. Ukiwa unaumwa unaenda hospitali. Sasa ukiwa unaumwa una kazi, una kipato, si unateseka ndugu yangu. Unaumwa una kazi, una savings zako kwenye account, si unaenda hospitali. Hapo unamwachia kadari ya Mungu tena kama utapona au vipi, lakini wewe unafanya jitihada zako na una uwezo wa kuenda hospitali, una uwezo wa kununua unachokitaka, kuvaa unavyotaka. Hicho ndio nilichokuambia Marekani wana standard living of life. Ndio maana unakuta hata nilichokuambia hapa watu wengi wanaendesha magari ndinga nzuri mpya mpya. Lakini wana matatizo yao, lakini sio kama hawawezi kusolve, wanasolve matatizo yao na bills zipo, usiogope, bills zipo. Ukija huku ukitaka kuja kuishi ujue utatakiwa ujitume na utatakiwa ulipe bills, lakini ukijituma everything is okay. Hauna sababu ya kutofurahia maisha bwana. Labda upate challenge Mungu ambazo amekupa wewe, amekupa mitihani, lakini life is good here man. Life is good. Everybody can come here and live. Wewe tu unakaribishwa. Kwa hiyo hiyo ndo Marekani. Kule ndo nilikuwa naangalia chini kule, kuna gari zinapita pita, kwa naziangalia, mwana barabara hizo, kwa naangalia hizi nyumba nahisi ni expensive homes hizi hapa hizi. Very expensive home. Very expensive homes. Kwa hiyo ndio hivyo. Natumai utakuwa umenielewa. Asante kwa kunisikiliza na kwa heri. Please subscribe kwenye video, kwenye channel yangu. Niendelee kuonyesha vitu vizuri vizuri vya Marekani. Hauna haja ya kuja Marekani. Ukiwa unataka kuja kutembea, utatembea. Ukiwa huna uwezo wa kutembea, we subscribe, unaangalia tu, una enjoy kama hapo ukiwa hapo Bongo kwenye geto lako, chumbani kwako, nyumbani kwako, ofisini kwako, una enjoy tu views za nchi tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Umeona? Una enjoy wakati ukiwa Bongo, sio haja ya kusafiri. Umeona? Sio haja ya kusafiri kuja all the way kuja huku kwa ajili ya kuja kutalii au kutembea. Haina haja. Wow, wewe subscribe tu kwenye channel yangu, share na wengine wa enjoy views nini, maisha yalivyo Marekani, na kusogezea maisha yanavyolive. Kadri siku unavyoenda na mimi naelimika kuhusiana na Marekani na wewe unaelimika, wote tunaelimika. Umeona video yangu ya kwanza nilotoa nafika Marekani tofauti na video ambazo nitatoa leo kuelezea Marekani, na nitatoa mwakani na nitatoa mwakani tena. Nitakuwa kila siku tunaelimika, tunaelimika kwa pamoja as long umesubscribe kwenye channel yangu.
I love you guys. MBS, I mean Mshana the Blacksmith na channel nyingine inaitwa MBS International. Kwa hiyo ndio maana Mshana the Blacksmith ndio hii hapa channel ya Kiswahili. Kwa hiyo please subscribe, enjoy video zangu zote, comment kwenye video zangu zote. Kila video ina malengo yake, kila video nimeelezea vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia video zote, I love you, see you next time. Bye bye. Let me enjoy Marekani, let me enjoy America, man.